Kila Mkristu anapaswa kupinga upagani wa aina yoyote ile. Hayo yamesemwa na Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, kwenye maadhimisho ya misa takatifu ya jubilei ya watawa wa kiume wa Mtakatifu Fransisko Kapuchini kwenye kituo chao cha sala cha Mtakatifu Padre Pio Msimbazi, Dar es Salaam.
Tuwe watawa, tuwe watu wengine, tunapaswa kupinga upagani wa aina yoyote. Upagani unaweza kujitokeza kwa namna yoyote, na namna yoyote ya upagani. Wakati mwingine hata namna zetu za kusali, labda tunaambiwa sala inachukua nafasi ya pili. Ninaona labda wakati wa sherehe wanatangaza hata mezani kwetu, utasikia kesho asubuhi misa ni saa fulani, baadaye chakula itakuwa saa fulani, lakini kwa sababu usiku huu leo tuna mambo mengi, sala ya usiku itakuwa binafsi. Huo pia ni upagani, sala ya usiku itakuwa binafsi.
Pia amewaasa waumini kushika utakatifu siku ya Mungu kwa kusali na kuacha kuitumia siku ya Jumapili katika safari.
Kuhusu sakramenti pia, wakati mwingine hata waumini wanasafiri siku ya Jumapili. Anaweza kusafiri hawazi, Jumapili ni siku ya amri, natakiwa mimi kusali, huu ni wajibu wangu wa halali kwa siku ya amri, nitasali wapi? Atakwambia nilikuwa na kazi muhimu ofisini, ilikuwa lazima nisafiri. Huo ni upagani jamani, ambao tunapaswa kukataa. Wazo la pili la huyo mama ambaye alikataa ule upagani ambao unajiingia, na wakati mwingine hii inaletwa na watu wenye mamlaka ambao ni watawa, mapadri, majeshi, maaskofu, labda wakati mwingine kwamba ile hali ya kawaida tu, hata kama tunasali tusali sala fupi, kwa sababu hatuwezi kumaliza sala au umeme hauwaki vizuri. Sali tu Baba Yetu moja na salamu alayka moja inatutosha sisi. Ile tunaita nani, sehemu ya chini sana ya maisha yetu, ile moderate. Moderate, kwamba hakuna anayethubutu kufanya namna ya pekee zaidi, kwamba watu wote wameondoka, yeye abaki kanisani. Hapana, wote tulingane. Watu wengine wote wamefanya, lakini mimi nifunge leo, hakuna anayethubutu hiyo. Tufanye wote tunayolingana. Huo pia ni upagani. La mwisho ni kwamba hawa mama na watoto wake, kila mtu katika wale watoto walilinda roho yao. Kwa hiyo wewe uwe mtawa, uwe Mkristo wa kawaida, uwe padri, hakuna anayeweza kukulindia roho yako. Ni wewe mwenyewe, uhusiano wako wewe na Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi ni mimi na Mungu. Hakuna kwamba polisi hawezi kunilindia roho yangu, hawezi kunilindia uhusiano wangu na Mungu. Mambo mengine yataandaa retreat ya mwaka, ratiba za sala, lakini uhusiano wa mwisho. Kwa hiyo hawa watoto, yule mtoto anaulizwa wa mwisho kwamba wewe mama anamwambia hebu mnong'oneze huyo mtoto akukubalie ile ile anayoambia Felista. Yeye anasema mwanangu, nimekubeba tumboni miezi 9, nimekunyonyesha miaka 3, nihurumie kwa kutokukubali. Yule Antiochus anamshangaa. Kwa hiyo sisi wenyewe tunapaswa kulinda sheria za wazee wetu, tunapaswa kulinda mafundisho ya Kanisa Katoliki. Na nyinyi wanajubilei mnapaswa kuishi hii jubilei yenu huku mkikumbuka pia kwamba Mungu katekeleza, huku mkikumbuka kwamba ni mwaka wa toba, lakini mkikumbuka pia kupinga mambo ya upagani. Tumsifu Yesu Kristo.
Na katika misa hiyo watawa hao walirudia nadhiri zao mbele ya mkuu wao wa shirika Padre Kalisti Tesha.
Basi maneno haya ambayo watayatamka, waliyatamka walipofunga nadhiri za kwanza miaka 25 iliyopita.
Kuteketea kama mshumaa unavyowaka, na anapaswa kuangaza watu wengine kwa maisha haya ya nadhiri.
Basi ndugu zangu, tunawakaribisha wenzetu kukazia nadhiri zao, si kurudia.
Utatu Mtakatifu sana.
Mimi ndugu Roman Ekiri.
Mimi ndugu Thomas Temu.
Mimi ndugu Ewan Nangai.
Mimi ndugu Anthony Birungi.
Mimi ndugu Novatus Mbema.
Mimi ndugu Lawrence Katongo.
Mimi ndugu Gemini Shayo.
Mimi ndugu Temistocles Nyamwiula.
Mimi ndugu Donasian Mbuya.
Mimi ndugu Exuperius Liyumba.
Kwa kuvutwa na neema ya Mungu, napenda kuendelea kuishi Injili na kufuata kwa karibu zaidi nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo, kwa imani na utashi thabiti, naendelea kuahidi nadhiri zangu kwa Mungu Baba Mtakatifu na mwenye enzi, kuishi kwa utii bila mali na kwa usafi kamili kwa maisha yangu yote. Naahidi kutekeleza kwa ya ndugu wadogo iliyothibitishwa na Papa Honorio kadiri ya katiba ya shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini. Hivyo najitoa kwa moyo wote kwa jamaa hii ili kwa kazi ya Roho Mtakatifu na mfano wa Bikira Maria asiye na doa, kwa maombezi ya Baba yetu Fransisko na ya watakatifu wote, na kwa msaada wa ndugu, nifikie ukamilifu wa mapendo katika utumishi wa Mungu, kanisa na watu wote.
Nami kwa niaba ya kanisa na shirika letu ninaendelea kupokea nadhiri zenu. Kwa jina la Mungu Mwenyezi mnaahidiwa uzima wa milele mkiyashika hayo.
Amina.
Wataweka mishumaa yao altareni kama kujikabidhi tena kwa Kristo aliye mwanga na taa ya maisha yao, tukimwomba na Mtakatifu Fransisko baba yetu atuombee tukiimba kawimbo ka Mtakatifu Fransisko.
Wanakwaya, tuongoze kwa wimbo wa Mtakatifu Fransisko.
Bikira Mama wa Mungu amepalizwa